Matumaini ya kuopoa miili ya mama na bintiye pamoja na gari walimokuwa wakisafiria kutoka baharini yalididimia zaidi hii leo baada ya wataalamu wa uopoaji na wapiga mbizi mashuhuri kuambulia patupu kwa siku ya nne mtawalia. Juhudi za kutumia kamera iliyo na uwezo wa kupiga picha umbali wa mita 100 chini ya bahari hazikufua dafu, kwani bahari ilikuwa imechafuka kiasi kwamba kamera hiyo haikunasa chochote.
Robot inasaidia kujua ni sehemu gani pa kwenda, ila robot haitakueleza ni kitu kipi kiko pale. So ikishatambua, basi tunatuma diver pale kwenda kudhibitisha ni kitu kipi. Kwa hivyo itaendelea kwa vituo vile tisa zimesalia, na tuna matumaini makubwa sana kwamba kati ya hizo tisa moja wao itakuwa ni gari ile.
Wataalamu wa uokoaji na uopoaji baharini wakiongozwa na kikosi cha wanamaji humu nchini pamoja na wapiga mbizi kutoka idara ya bandari nchini waliamua kutumia kamera hiyo kwanza kutambua eneo halisi gari hilo lipo kabla ya mtu yeyote kuingia.
Wanatumia mikono zao kwa kuweza kutambua ni kitu kipi kiko pale. Hawatatumia macho kwa sababu macho ikiwa pale ndani hawaoni.
Bidii yao ikazimwa huku ikionekana kuwa hatari kwa mpiga mbizi yeyote kuingia majini humo. Shughuli hiyo ilisitishwa mara kwa mara siku ya leo tena ili kutoa nafasi kwa meli kupita pamoja na shughuli za usafiri wa feri kuendelea. Awali wapiga mbizi wa kibinafsi waliolipwa na familia mwenda zake waliondolewa kwa lazima kwenye shughuli hiyo ya uopoaji, jambo ambalo lilileta mtafaruku kati ya familia hiyo na serikali. Kulingana na wapiga mbizi hao, shughuli ya kuopoa gari hilo kutoka baharini pamoja na miili huenda ikawa vigumu zaidi ya ilivyotarajiwa. Familia ya Mariam Kigenda inazidi kuwa na matumaini kwamba miili ya wapendwa wao itaopolewa hivi punde. Dennis Matara, K24, saa 1.